Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hakuna matata. Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Kilimanjaro, hakuna matata.
Jamani, ilikuwa kazi rahisi, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na mimi nasema kwa ujasiri kabisa, nilikuwa Miss Tanzania wa kwanza kufika kileleni. Ila kuitafuta ile dhima haikuwa kazi rahisi, lakini nilikuwa naona magari wa kike, dada na mzigo mgongoni hapa anapandisha na kushuka, which means hata mimi ninaweza. Wanaotizama huko nyumbani wa Tanzania, kama mrembo kama mimi ameweza, wewe unasubiri nini? Na ulaini wote huu umefika kule juu. Haya ni yangu, tuanze kutalii, tuanze tu kileleni. Hapo magari mmetisha sana.
Mpaka tunafika mahali kuna wenzetu wanajitangazia kwamba mlima ni wa kwao. Kwa hiyo tukaona bwana, tuchukue sheria mikononi, ili jukumu sasa tulifanye wenyewe, tuhakikishe kuna awareness kubwa, tuwaelezee wenzetu wananchi wenzetu wa Tanzania kwamba hiki ni kivutio ambao kuna wageni wengi kutoka China, kutoka Uingereza, Marekani wanafunga safari kuja kupanda mlima Kilimanjaro, na sisi wengine tumezaliwa hapa Moshi tunauona tu kila asubuhi tukiamka na hatuna mpango nao. Kwa hiyo challenge ilikuwa hiyo, tupande ili iwe kwamba hii ni adventure ambayo kila mtu anaweza kufanya. Sio lazima uweze, lakini kwa sababu Kilimanjaro iko miguu mitatu tu kutoka kwenu, kwa nini kwa mara moja kwenye maisha yako usijaribu kuipanda? Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi nimeweza kufika Uhuru Peak, na wengine wameweza kama mimi, wengine wameshindwa mahali kutokana na sababu mbalimbali. Wakati mwingine mlima unamchagua unamtaka afike juu kabisa na unaamua fulani asifike. Kwa mfano ndugu yangu Sheta akabebwa sana akafanya nini, ndio mlima umegoma. Wakati mwingine utajaribu mdogo wangu, hamna neno. Kwa hiyo big up kwa kila mmoja ambaye ameshiriki kwenye kampeni hii. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Hamisi Gwangwa. Niwashukuru, asante tu wale wagumu kiboko mwanangu, noma noma. Kuna mahali unafika siku unatambaa, unatafuta mahali pa kukaa mpaka unakuta jiwe lina theluji, ndio hapo hapo unakaa na usikii kitu. Afu wagumu wanauliza, bwana kuna chai huko juu, hebu mmoja aende chini akaifuate, hapo anarudi anawaletea. Bwana big up, siamini kama kuna kazi nyingine ngumu na ya kibabe kweli kweli kama ya kweli. Hii noma. Watu wanao poa sana. Maximum respect. Respect. Maximum. Bwana asante sana na washukuru sana.
Kuwapongeza sana KINAPA na TANAPA kwa ujumla kwa kutuandalia mazingira, lakini kuongoza vizuri zoezi hili ambalo limeongozwa na Mheshimiwa Waziri kwenda na kurudi, lakini hivi tunavyozungumza wapo watalii wanaendelea kupanda. Naamini kwamba TANAPA wamezisikia changamoto zote ambazo zimeelezwa na Mheshimiwa Mbunge, lakini wewe Mheshimiwa Waziri umezisikia, mimi msaidizi wako wa karibu nimezisikia, na sisi ndio tumekabidhiwa jukumu hili na Mheshimiwa Rais la kuhakikisha kwamba tunashughulikia changamoto na kukuza biashara ya utalii nchini. Niwahakikishie wadau wote waliopanda na Mheshimiwa Waziri, changamoto ambazo mmeziona tutahakikisha kwamba tunazishughulikia. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wadau wote ambao walifadhili Kili HK Kili Challenge, wote bila kuwataja. Wakati mwingine mnaweza mkawa mnapanda mbegu ambao hamuifahamu. Mmefanya jambo kubwa sana, na niwaombe mwakani tukijaliwa msisite kutufadhili tena ili zoezi hili liweze kuendelea. Wasanii wetu, nyinyi ni wawakilishi wa wasanii wengine. Mwezi mmoja uliopita tulifanya kikao na wasanii wengine Dar es Salaam, watu maarufu na wasanii kama 45. Tuliwaomba jambo hili hili, tuliwapa ubalozi wa hifadhi mbalimbali na walikubali, na wengine wameshaanza kuomba kuandika barua, wanataka kwenda kurekodi movie na kutangaza.
Viko vikwazo vilikuwepo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri. Wizara zamani ilikuwa na masharti mengi sana magumu. Unaweza kwenda kwenye hifadhi, hauruhusiwi kurekodi movie, huruhusiwi kufanya hivi. Sisi tunawakaribisha. Badala ya kuweka vikwazo, tutakuwezesha uweze kufanya kazi yako vizuri. Na tayari Sheta nimemwona amefanya maandalizi, lakini wako wengine wamenipigia simu wanafanya maandalizi, pengine kupitia hizo movie zenu na sanaa zenu na mambo mtakayoandaa, siku moja Tanzania itakuwa zao la utalii namba moja kwenye kuliingizia taifa mapato. Kwa hiyo tunatambua kabisa kwa heshima kubwa mchango wenu mkubwa, nyinyi kama wawakilishi wa wachache. Nilipiga simu nyingi sana waliotamani kwenda, lakini message imekuja kwamba kubwa sana. Kwa kweli media mbalimbali ambazo kwa wiki nzima zilikuwa kila tukio linalotokea huko tunaliona huku wilayani. Tumepata bahati ya kufahamu kila kinachoendelea. Watu waliofika wa kwanza kule kileleni, kwa bahati hapakuwa na network, lakini ingetokea hiyo basi kila mtu angejua nani amefika kule kileleni. Nasoma kwenye mtandao, Mheshimiwa Waziri anahamasisha watu kupanda HK Kids Challenge. Nilikuwa namwazia kama atafika, na kuna wakati nikawa nafuatilia sana, baadaye simu zikawa hazipatikani, lakini mwisho nikaambiwa ametoboa. Kwa hiyo naomba nianze kwa kukupongeza sana Mheshimiwa Waziri, nakupongeza sana wewe na kundi zima ambalo umekwenda nalo, umevunja rekodi. Nilikuwa naangalia kwenye kumbukumbu za wenzangu wa KINAPA, hakuna waziri aliyewahi kufika pale kileleni. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Kama alivyosema mzungumzaji kutoka GGM, moja ya faida ya kuwa na waziri kijana ni kuthubutu mambo ambayo wengine wanaona magumu.
Subscribe MCL Digital.